Nataka niombe na mtu mmoja anayepitia misukosuko katika ndoa yake. Naamini mahali ulipo unapoyasikia maneno haya, yamkini umekuwa ni miongoni mwa watu wanaopitia kwenye changamoto. Changamoto kwako zimekuwa ziishi, ndoa yako imekuwa na misukosuko. Kila unalolifanya katika maisha yako unaona aliendi. Ndani ya ndoa yako kumekuwa hakuna amani, mpaka umefika sehemu wakati fulani unatamani hata kujiua, wakati fulani unatamani hata kupeana talaka, wakati fulani unatamani kuachana. Nataka nikwambie kuachana sio mpango wa Mungu, na Mungu anasema ushinde ubaya kwa wema. Umetafuta washauri mbalimbali, haijawezekana. Umetafuta njia mbalimbali za kuweza kujikwamua, haijawezekana. Nataka nikwambie jibu pekee lililobaki ni Yesu katika maisha yako. Yesu Kristo anaitwa ni yote katika yote, hajawahi shindwa na jambo lolote. Nataka nikwambie, mwalike Yesu Kristo, achilia moyo wako, nami nakwenda kuomba pamoja nawe. Yesu afanye jambo katika ndoa yako. Yesu achilie ushindi katika ndoa yako. Yesu achilie ushindi kwa mke wako. Yesu achilie ushindi kwa mme wako. Yesu achilie ushindi kwenye familia yako. Bwana afanye jambo leo. Bwana afanye jambo leo. Yamkini vita imekuwa ni kubwa, yamkini mmekosa mtoto, imeleta mafarakano, imesababisha marumbano, yamkini kushindana mashindano, maana mmetokea kwenye familia mbili tofauti, huyu anataka hili na huyu anataka hili. Nataka nikwambia kwamba leo Yesu alete majibu katika maisha yako. Naamini kuna majibu ambayo Yesu anakwenda kuiachilia kupitia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo linapotajwa, kuna matokeo makubwa yanayotokea, kuna impact inatokea, kuna neema kubwa inayokwenda kuonekana. Nataka nikwambie, shetani hana rake. Yatosha, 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 yatosha. Roho ya machafuko haina nafasi. Biblia inasema tumpinge shetani na kazi zake zote, naye atakimbia. Nataka nikwambie, ungana nami katika maombi haya, twende tumuombe Mungu. Huo mlima unakwenda kung'oka, hilo jaribu linakwenda kuchomoka, hiyo changamoto inakwenda kuondoka. Naomba nikupeleke mbele za Bwana moja kwa moja, nawe endelea kumwamini Yesu mahali ulipo na kuamini kwamba leo ndo mwisho, kila kitu kinaachilia, kila hali mbaya inaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuamuru kila hali hatarishi ikapate kutoka. Lakini tunapokwenda kuomba maombi haya, uwe na roho ya msamaha, uwe na roho ya kuachilia. Ondoa uchungu uliopo moyoni, usiangalie tatizo alilonalo aliyekukosea, angalia ukuu wa Kristo. Tangaza rehema, tangaza msamaha, tangaza kumsamehe, tangaza kumwachilia. Bwana anasema, maana mkiwasamehe watu makosa yao, na yeye Bwana atasamehe kila kosa ambalo limeendelea kuwepo katika maisha. Nataka nikwambia kwamba wakati huu tunaingia kwenye maombi, twende moja kwa moja tumwalike Mungu na kukataa kila mitego ya adui na kila hila za yule mwovu adui shetani zikapate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupeleka mbele za Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu kweli kweli, ninakualika mfalme wa wafalme. Tazama Bwana, mtumwa wako amepitia changamoto nyingi kweli kweli, amekutana na mateso makubwa katika maisha yake, moyo wake unakwenda kasi, maisha yake yamekuwa ya tabu. Amefika wakati akaamua kuishi ili mradi na kusema, ninaishi ili mradi siku zinakwenda, nitaishi ili mradi siku zinakwenda. Leo hii nayakataa maneno hayo, ninakwenda kuyapindua maneno hayo, ninakwenda Tindua kila hila ya adui ikapate kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, achilia mbegu ya fadhili. Bwana, achilia mbegu ya neema tena. Kibali chako kiwe na mtumwa wako ambaye Bwana wakati huu umemfikia. Wewe ndio msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, wakati wa uhitaji. Ninamleta mbele zako, ninakwenda kinyume na kila hila za yule mwovu adui shetani, zikapate kushindwa. Kila roho za pepo wabaya, kila roho za majini, kila roho za wachawi ninazikataa. Ninapinga wakuanga, ninapinga majeshi ya pepo wabaya, ninapinga kazi za mwovu adui shetani, ninapinga kila roho za uvamizi, ninapinga kila giza totoro likapate kung'oka na kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ukaachilie mwangaza katika maisha ya mtumwa wako. Ninaomba ukaachilie nuru katika maisha ya mtumwa wako. Ninamkabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mbele zako. Ninapinga kila mapando ya adui, ninapinga kila roho hatarishi, ninapinga kila roho za mauti, ninapinga kila roho za uvamizi, ninapinga kila roho kandamizi, ninapinga kila roho za maonezi, ninapinga kila roho chafu. Toka kwa jina la Yesu, toka chia, toka kwa jina la Yesu, toka chia, toka kwa jina la Yesu, toka chia vifungo vya nafsi, toka chia vifungo vya nafsi, toka chia kila roho chafu, toka chia. Bwana Yesu, ninamleta mtumwa wako mikononi mwako. Ninaomba Bwana umtie nguvu, ninaomba Bwana umuimarishe, ninaomba Bwana umpiganie, ninaomba Bwana umpe nguvu tena na tena. Baba, ninakuamini, ninaliamini jina lako, nami namwachilia mikononi mwako, nami nimeomba haya maombi, ninaomba yakawe akiba, ninaomba yakawe hazina, yakafae katika maisha yake. Baba, ninamwachilia mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Haya maombi siyo ya kawaida. Ninaiona nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ikiendelea kufanya kazi na kuendelea kuwafungua watu mbalimbali. Miongoni mwa watu wa kufunguliwa, na wewe amini, mwambie Bwana, unapogusa wengine na mimi usinipite. Mungu ni mwaminifu. Kwa mawasiliano zaidi utapiga namba hii 0769529105. Ni wako Mchungaji Mikael Zablon Mwanezua wa kanisa la TAG Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Msalala, Mbarizi, Mbeya. Bye.